Facebook, Instagram imechangia sana kuharibu akili yako kuliko kutengeneza. Imekueua sawa, sababu ni mtandao unaokusaidia kuangalia vitu vichafu vya ovyo, kuangalia zinaa, seli za zinaa, TikTok. Andiko langu ni lile lile la siku zote, jinsi gani kijana aitengeneze njia yake. Maandiko nasema ni kwa kutii akilifuata neno lako. Neno la nani? Neno la Mungu liwezalo kumsaidia mtu yoyote aliye katika hali yoyote kwenye namna yoyote ile. Jinsi gani? Sio maanake hapa sio kijana peke yake hapa, maanake ni wewe mwenyewe unayeniangalia. Jinsi gani utengeneze njia yako, jinsi gani utengeneze maisha yako, jinsi gani utengeneze maisha bora ya wakati ujao. Biblia inasema ni kwa kutii ukilifuata neno la Mungu. Lakini ukifuata TikTok, ukifuata Facebook, ukifuata YouTube, ukifuata si mitandao mingine mingine mingine, hii lazima itakueua na itazidi kuharibu maisha yako na ufahamu wako. Ndio maana jiangalia hapo ulipo, mtandao umechangia kiasi kikubwa sana, kiasi kikubwa sana, kikubwa sana cha wewe kuharibika ufahamu wako, kuharibika akili yako. Na mimi ni kweli mitandao hii iliwahi niharibu wakati fulani, iliwahi niharibu, lakini kwa neema Yesu niko hivi nilivyo. Ndio maana mitandao iliyoniharibu mimi natamani kwamba hata mwenyewe mwingine uliyeharibika kwa njia ya mitandao utengenezeke kwa neno la Mungu. Na dawa kabisa iwezayo kumsaidia mwanadamu ni Mungu peke yake. Mwanadamu duniani, katika kuishi kwake duniani, kuishi kwetu duniani, tunamhitaji Mungu kuliko chochote kile ambacho tunaona tunakihitaji. Lakini kwa ulimwengu wa TikTok, ulimwengu wa mtandao, kipande kikubwa imeharibu sana maisha ya watu, imeharibu sana maisha ya watu, kwa sababu ni mitandao ambayo inatumika, inawasaidia vijana watu kuangalia video chafu za ngono, za uchi, mambo na mambo machafu ya hapa na pale. Unahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Wewe Mungu unamtaka ama umtaki? Unamhitaji Mungu jinsi gani utengeneze njia yako? Ni kwa kutii, ukifuata neno la Mungu. Ukilifuata neno la Mungu ambalo linakuongoza, litakusaidia kukuongoza kwenye njia ikupasayo kuiendea, ikupasayo kuiendea, ambao mwisho yote hautakuja kujutia. Unamhitaji Mungu sana kuliko TikTok, kuliko WhatsApp, kuliko nini, kuliko YouTube, kuliko Facebook au mtandao mwingine wowote ule ama Instagram. Unamhitaji Mungu sana. Jinsi gani kijana aitengeneze? Jinsi gani wewe hapo unaniangalia utengeneze maisha yako bora ya baadaye? Ni kwa kutii ukilifuata neno la Mungu. Lakini nje na hapo huku ingine tunachochora tu, lakini kwenye mitandao hakuna njia. Kwanza angalia nyuma nyingi hii simu ambayo tunatumia kipande, ndio maana unaangalia nchi nyingi zilizoendelea, kipande kubwa watu wengi wanatumia miwani. Wanatumia miwani kwa nini? Kwa sababu hii mionzi ya simu muda mwingine ukiendekeza, ukicheza sana nao simu muda mrefu, mara nyingi inaharibu macho, inafanya macho yapungue uwezo wa kuona. Ndugu yangu, tumeathirika, nimeathirika mimi na wewe, natamani nawe usiathirike. Dawa ipo huko, hakuna dawa nje na hapo. Yaani nje, yaani kukisha kosa Mungu, katafuta chochote, kazini na mwanamke yoyote, mwenye shepu yoyote, ilijaze vyovyote vile. Ukikosa Mungu ndugu, umeshakosa kila kitu. Mungu ndo kila kitu kwenye maisha haya. Unamtaka toto, unamtaka hatumtaki, lakini Mungu ni mtakuja. Mungu mna mwingine ni kweli afananishwe, lakini sana maji. Maji usipoyanywa utayafulia, utayaogea. Tunamhitaji Mungu sana kwenye maisha yako, wala huhitaji TikTok. TikTok itaendelea kukuweua tu na kuchanganya na kuchanganya na kuonyesha makalio ya wanawake na seri mbalimbali za kusini. Unahitaji Mungu. Ya kwangu ni hayo.